Imekuwaje sana kosa tema kusikia ngoma ya ndugu yako?
Ah, please.
Ha?
Sinipeleke huko kuzungumzia mwenzangu nije kuonekana mimi mbaya au nini, mbele ya media no, hapana. Kwa hiyo mashabiki, no, Juma namkubali, ni mtu wangu wa karibu sana.
Kwa hiyo wewe ni mbaki ndani ndani. Unamkubali. Eh bwana, ni kwamba kupita pita hapa nikakutana na Wasijo hapo nikasikia ameongea maneno machache hapa ambaye alinikosha. Najua ni surprise bro. Mambo vipi?
As fresh.
Usikuwa mwenye kukimbia kamera bro.
Ah, nipo kaka.
Kuna neno ambaye nileta hapa kwambiwa kabisa.
Ah, neno gani?
Nisikia funga mwaka unaachia ngoma fulani hivi, Wezu, Nyago pamoja na Bella Mibombo.
No, no. No, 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 no.
Nimesikia hiyo bro.
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa unawadanganya mashabiki.
Ah, mimi sidanganyi, ila tusubiri tu tuone kazi ambayo katikati.
Lakini zipo.
Ah, no, sijajua kama itakuwepo au la.
Hiyo ambayo naandaa na Emoda, kuna mwingine msanii humo ndani.
Ah, ngoma ya Emoda ipo tayari.
Hiyo tayari mmeshachomesha.
Yeah.
Ni wewe tu na Emoda.
Yeah. Kuna baki kushoot video ya.
Kwa hiyo shutu unamfuata Emoda kule nyumbani kwao au wewe ndo anakufuata hapa?
Ya, itabidi nimfuate kule kwa sababu tunafanya na Sebastian. Unajua wote wanakaa sehemu moja ya, nitamfuata kule.
Hivyo mara kwanza wewe kuchati na Emoda nini? Alikujua kama wewe kabisa unaimba au vipi?
Ah, so ngoma ya kwanza mimi na Emoda kwa sababu yeah.
Ah, yani tukisema mara ya kwanza kwa sababu nishafanya exclusive fulani na Emoda, akaniambia kwanza alishangaa watu fulani hivi. Lakini sijasema kama ni wewe, nimesema ameshangaa watu fulani.
Ah, I don't know.
Ndio nataka nikuulizie, kipindi unaanza naye kuongea alikujua pale pale kwamba jamaa msanii au vipi?
Yeah, inawezekana. Ah, kipindi kwanza alianza kupata taarifa zangu, kufuata kwanza na kazi zangu jinsi nilianza, kwa sababu muziki nimeanza mapema sana. Cause yeah.
Kwa hiyo alikujua kabisa bila kujitambulisha kwamba mimi ndo Wasijo naimbaga.
Yeah, alinijua mapema sana. Na no.
Hakuna hata ngoma moja ndo alikwambia mwanangu, kama unataka tuchape ngoma hapa, nionyeshe kwanza ngoma yako fulani, nikikubali ndo tuchape kazi.
Bro, kipindi naongea naye kwanza ngoma zangu zilikuwa zipo zinatamba sana, kwa sababu nilikuwa pale na ile ngoma ambayo nimepiga na B Justin, ilikuwa inaenda zungusha, cause nilikuwa na ngoma zangu sijui nini yeah.
Kuna watu wanasema kwamba katika ile ngoma yako wewe na Follow pamoja na Emoda hawajasikia sound yako mule ndani. Watu kama unawaambiaje?
Ah, kila mtu ana masikio yake na ana comment yake, kwa hiyo siwezi nika comment hapo, yote sawa.
Zaidi sana ni pale kwenye ubishi, sababu walivyokuwa wanaongea hivyo mimi niliongezea neno pale kwamba ile tanda ale kaingiza peke yake. Alafu akasema hapana, sauti ya Follow ile kabisa pale ni Follow au ni wewe?
I make to, I don't know, si watu wanasikia, kwa hiyo siwezi nika comment.
Tuambie sasa ili tujue kama ni wewe au ni Follow tu.
Ah, cha kwanza tambua ngoma imepigwa watu watatu na aliyowashirikisha ni mimi, aliyetoa idea ya ngoma ni mimi. Cause sasa sijui, unajua kila mtu ana la kwake la kuongea, kwa hiyo siwezi nikamzuia mtu kuongea na yeah.
Hivi bado tuna moyo wa kutumika kazi na Follow au ndio umeshamaliza hivyo?
Ah, mimi natamani hata kila siku kwa kila mwaka tu tunafanya kazi. Unaona?
Kwa hiyo hii habari mfikishie Follow kwamba unahitaji sana.
Ah, ikihitajika ni lazima tutafanya.
Ulituambia, mimi nimekusikia bro. Nilisikia unaandaa kitu na Bella Mibombo pamoja na Emoda.
No. No, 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 no.
Dogo Zu vipi?
Ah, no. Cause no comment kwa hilo, kwa sababu tusubiri tu tuone ufunga mwaka itakuwaje.
Tusubiri utapiga collaboration au bado au hauhitaji kabisa?
I make to I don't know, sijui kama itakuwa collaboration au
Kwa hiyo kwenye akili yako watu kama hao hawajui kabisa kuhusu mambo ya collaboration.
siwezi nikasema eti siwajui.
Collaboration long.
Collaboration.
Hiyo imeenda. Ha?
Yeah, unajua no comment. Tusubiri tuone funga mwaka itakuwaje.
Kwa hiyo funga mwaka tu tuandalie kitu kizuri. Tupatie basi hata jina tu ya zile ngoma ambazo umeandaa hapa.
I make no comment because
Ah, unajua msanii hata jina tu inakuwa inatosha.
no, tutapanga siku nyingine ndio nitatangaza ngoma.
Ndio maana nimekuja na wewe bila kupanga kwa sababu yani uniambie mipango yako.
No, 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 no. Yeah, ndio maana nimekwambia hivi, sawa, tutaandaa interview ambayo tutazungumzia hayo mambo sasa vizuri.
Sio lazima tupange kila kitu. Ya ndugu zangu, kama unajua Wasijo ametuambia kwamba kutakuwa siku nyingine ambazo tupatia maneno mawili matatu. Leo nilikuwa na Wasijo hapa, tumekutana uwanjani nini, jamaa kaja hapa ametupia kama kawaida yake. Lakini mwanangu, hapa kuna watu ambao wanasema kwamba kuna msanii ambaye kaibuka ambaye ni Juma, alafu anasema Wasijo hapa si kitu, hapa tuna msanii tu mmoja ambaye ni Juma. Hiyo kitu ushisikie?
Kwanza mimi Juma ni wa muda mrefu sana, so eti achipuki hapana, kwa sababu nilikuja hapa nilimkuta Juma
Ulimkuta tayari anaimba.
anaimba hapa Indiana yako.
Kwa hiyo wewe ndio ulitoboa kabla ya Juma.
I don't know, sijui,
Sasa ukijitazama wewe na Juma mnaishi sehemu moja, vipi kuna kazi ambayo mnaweza mkaandaa au ipo hiyo kitu?
ni nyingi sana
Mmeandaa naye kazi nyingi.
ya, na program ni nyingi sana mimi nayo, cause wasubiri tu soon.
Kwa hiyo mnakuwa mnachat wewe na Juma.
Ni mwenzangu sana.
Jamani Juma, Wasijo ni mnafiki bro. Unakataa?
Juma ni mwenzangu sana, yani mtu wangu sana.
Juma ni mwenzako.
Yeah.
Tupatie kionjo cha ngoma moja tu ya Juma yoyote ile.
Ah, bro.
Mwanangu nilikwambia Wasijo ni mnafiki bro.
Hamna bro.
Ya tuimbie tu kidogo.
Ah, no, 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 cause no comment.
Juma ndugu yako hajui ngoma zako, sijui kama wewe unazijua.
Ah, no, nazijua,
Ipo siku naenda kutafuta Juma ufanye challenge kidogo kwa ngoma ya Wasijo.
nazijua vizuri sana. Nazijua vizuri sana. Kuna Telecha ni ngoma nzuri, Yetu ngoma nyingi sana.
Ya anajua tu majina sasa. Hata na mimi mtu hata simpende najua jina ngoma, lakini ukiniambia niimbe sina muda kuisikiliza kwa sababu simpendi.
Ah, bro, acha unafiki.
Iimbe tu kidogo tukusikie.
Acha unafiki.
Ja, Juma mwanangu Wasijo kama vile
No comment bro, no comment, no comment.
ametuambia no comment, kiwango chako kimeshuka sana hata time.
Ah, no.
Sasa imekuwaje sana kosa time kusikia ngoma ya ndugu yako?
Ah, please.
Ha?
Sinipeleke huko kuzungumzia mwenzangu nije kuonekana mimi mbaya au nini, ah, mbele ya media no, hapana. Kwa hiyo mashabiki bro, Juma namkubali, ni mtu wangu wa karibu sana, tumeongea sana.
Kwa hiyo wewe ni mbaki ndani ndani. Unamkubali mbona haujui hata ngoma hata moja bro?
Why bro, nimekuambia yani hata toe EP sasa hivi zote nazijua.
Eh bwana, asante bwana Wasijo, hapa tumemgundua bwana mkubwa ni mnafiki. Tukiwa hapo Indiana tuambia kwamba wanaandaa kitu na Juma. Unalipo la kuambia watu ili tumalize?
Ya, mimi cha kuambia tu ni kwamba very soon na kazi zangu ambao nakuja kuziangusha. Kwanza huu mwezi wa 10 nilikuwa napenda niangushe ngoma yangu ambayo nimeposti audio ambayo inaitwa Unjaka, lakini
Eh bwana, anaandaa kitu onjaka bro. Hiyo kitu onjaka unaimba na nani?
Unjaka nimeshatoa tayari, nimeshatoa audio ipo YouTube.
Imba kwa kidogo onjaka waungwe. Baungwe.
Huyu jamaa mnafiki huyu. Huyu jamaa mnafiki huyu.
Mwanangu mimi si mnafiki, mimi nakusogezea habari ambayo iko sahihi. Sijui kama hapa nimeshaibia nini au nimetambukia nini, nimeenda naye mguu kwa mguu, hatua kwa hatua.
Ah, no, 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 no. Ukipenda kuifuata ngoma hiyo nenda YouTube, andika Wasijo Keys utaipata pale Unjaka.
Waonyeshe kidogo wajue.
Cause
Au hadi mix ndo sauti na inatoka.
ah bro. Hapana.
Waonyeshe sasa.
No, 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 no.
Eh bwana Wasijo leo kila kitu ni no, nimekuta hana kwenye vibe. Ila ana mengi ya kuongea.
Bro, huyu jamaa ni mnafiki. Huyu jamaa ni mnafiki. Kwa hiyo tusubiri tu soon, kazi inakuja. Kwa hiyo make to no comment. Comment itakuwa kwa watazamaji na mashabiki. Na tamani, na najua kitu ambacho kinakuja ni kitu kizuri sana. Yeah. Na ni ngoma kali ambao hata ile tandale haingii.
Bro asante, ila haya ni maneno yangu sasa tunataka tumalize kitu hapa. Hivi tukisema Wasijo kama Wasijo hapo, ukitoka ndani unakumbuka nini zaidi sana uende nacho?
Ni kitoka ndani. Ah bro, ya kwanza ni wallet.
Kwenye wallet unazingatia nini na nini?
Ah, chakua vitambulisho bro. Unaona Marekani?
Kwa hiyo baada ya vitambulisho,
Vitambulisho ndio kila kitu hapo.
kwa hiyo kwenye wallet yako unatembea tu vitambulisho.
Eh? Ujue hivyo vitambulisho muna aina nyingi sana. Mna kadi za benki, mna nini, yani ndio hivyo.
Kwa hiyo tukienda kufungua buti yako ya gari tunakutana na nini?
Ah? Buti yangu ya gari?
Yeah.
Ah bro, utakuta maji tu ya kunywa.
Maji pombe au maji maji kweli?
Ah no, maji ya kunywa bro. Pombe situmii.
Wasijo tunataka uwasaidie mashabiki zetu pale kusema tu maneno mawili ambayo nitayaongea afu urudie badala yangu.
Ah no, no problem.
Nataka uniambie kwa miundombinu.
Miundombinu.
Haya bwana, kaipatia hayo. Mwanangu, kipi kikusikitishacho? Rudia hayo.
What?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kis Ah, that shit man. That is not good. Unaona nafiki.
Mwanangu sina mnafiki man.
Rudilia, rudilia, rudilia.
Kipi kikusikitishacho?
All right.
Yaani mathematics imeanza hapa.
Kipi kikusikitacho?
Hongera wana Wasijo, asante sana.
Bro.
Hiyo imeenda. Mwanangu, shut up sana.